Mkurugenzi wa Jiji la Tanga Bwana Said Majaliwa amefanya kikao na mafundi ujenzi wanaofanya kazi na Halmashauri chenye lengo la kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili mafundi hao katika utekelezaji wa miradi ya Halmashauri. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi za makao makuu ya Halmashauri, Mkurugenzi Majaliwa amewaahidi mafundi hao kuzifanyia kazi kero na changamoto zote walizozitoa ili miradi ikamilike kwa wakati.
Mimi namba zangu za simu ziko wazi. Unajua sisi wakurugenzi tuko huku juu, yanayotendeka chini huko naweza tusijue pia. Ukiona kuna kitu kinafanyika ambacho ni kinyume na unavyopanga au mnavyojua, msisite kunitumia message. Mimi ndio accounting officer, naweza kuingilia popote ili nikatatua hiyo changamoto. Si ndio ndugu zangu? Mimi nachokiomba tu, mimi nimewapa imani. Nimewapeni imani, nilipeni kazi. Yaani nilipeni tu kazi. Nyie muone kwamba ambaye atakwamisha malipo yenu anione. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kila mradi, fedha ipo. Ukiritimba unatoka wapi wa kumlipa mtu? Fedha ikiisha nitajua kwamba imeisha, lakini na fundi anadai. Kwa hiyo nikipeleka fedha ya kumalizia, manake nipeleke ya mradi na ya nani? Na ya fundi. Si ndio ndugu zangu? Yaani fedha inapokata ya mradi lazima ufanye tathmini ya vifaa na nani? Na fundi, ili mkurugenzi anapoongeza fedha anaongeza ya mradi, anaongeza ya nani? Na ya fundi. Lakini pia fedha haitakiwi kukata wakati fundi hajalipwa hata kidogo, kwa sababu fundi analipwa kwa stage. Akimaliza jamvi analipwa. Kwa nategemea hela ya jamvi itakayofanywaje? Imelipwa. Kwa hiyo inabidi fundi au anadai hela ya stage angalau moja, milioni 2, milioni 1. Lakini inawezekanaje mtu anadai milioni 30 au 20? Unajua shida ni moja ambacho nataka, ndio maana nitaka watu wote wawepo kwa idara, kwa sababu kuna malalamiko ambayo nilipata upande wenu, ndio maana nikasema leo niwaite. Huyu haonekani, huyu haonekani. Nikawauliza fundi kama haonekani kazini na mna hela na mna kamati, kwa nini hamuondoi? Na hiyo ni sheria tu ipo, si ndio jamani? Yaani fundi haonekani kazini, afanyi kazi, na kweli nilivyoangalia tarehe kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11, miezi mitatu mtu yuko pale, nikajua kweli huyu. Na mimi siondoi fundi, ninawaambia tu nyinyi, kwa nini fundi amuondoi? Lakini kumuondoa fundi ni lazima uthaminishe kazi yake aliyoifanya mpaka pale umlipe, alafu si kama naeleweka ndugu zangu, kwa sababu nyinyi mmepeana mikataba ya kulipwa kwa awamu, si ndio? Na injinia anapothaminisha kazi ni lazima fundi asitoke site kabla hajalipwa hela yake, ili kwamba jamani, tumeona wewe hatuwezi kuendelea na wewe, tunaomba sasa ulipoishia kwenye renta hapa tukulipe chako, tuweke mwingine. Na ndivyo inavyotakiwa, lakini sio kwa mabavu pia. Ndio maana huwezi kuona maelekezo yangu kwenye barua pale au kwenye kitabu kile nikaandika ondoa fundi. Mimi natoa tu ushauri kwamba fundi huyu anawasumbua, kwa nini msimuondoe mkaweka mwingine? Kwa maana gani? Ule mradi una fedha. Fundi yoyote hata akiugua akaishia hapo, unamlipa cha kwake, anayekuja anaanzia pale.
Aidha, Bwana Majaliwa amewataka mafundi wanaodai malipo kwa kazi ambazo tayari walishaandaa certificate za madai kufika ofisini kwake ili kuona namna ya kuwalipa madeni yao na atahakikisha anatatua changamoto zao, lakini amewaomba mafundi kufanya kazi na kumaliza mradi katika muda uliopangwa.
Miradi naitembelea sana. Kwa hiyo ninavyowapambanieni kuhakikisha mnapata haki zenu, na nyinyi sasa mpambane sasa kuwa kwenye maeneo yenu. Yaani mimi niwahakikishieni, yani hakuna fundi atanyanyasika kwa muda atakao kuwepo hapa. Ila sasa nakuja site nakuta fundi mmoja tu anakaa mwiko tu. Yaani vigae vipo, lakini kwa sababu tu ya ubaili wako hutaki kuwaleta vibarua pale, Yuko fundi mmoja tu, kesho mmoja tu, wakati mimi mheshimiwa waziri anataka mradi malize tarehe 30, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tabii tukae kama yani wakati mradi unatekelezwa tunakaa tunakubaliana kwamba bana, huu mradi nikiweka mafundi wengi sitapata faida. Kwa hiyo tutakubaliana nitaweka watano na nini. Kwa hiyo tuna measure ile speed yetu ile kwamba huu mradi miezi mitatu tunaumaliza. Si ndio? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ni fundi wawili, vibarua watatu. Kwa hiyo mimi natakiwa nikija kwenye mradi niwakute. Si ndio ndugu zangu? Tunakubaliana tu kwamba bana, nakwambia serikali imenipa huu mradi miezi mitatu. Na we kama fundi unapima, unaona hapa mafundi wanne vibarua wawili au mafundi wawili vibarua wanne watasaidia. Tunamaliza. Ndio mkurugenzi, ndio. Sasa mimi nakuja site kila siku nakuta kamwiko kamoja na fundi mmoja. Nikirudi naona wewe unataka kunifanyaje? Kunikwamisha.
Amewakumbusha mafundi hao kuhakikisha wanajisajili katika mfumo wa NeST na ametoa wataalamu wa ofisi ya manunuzi kuwasaidia jinsi ya kujisajili katika mfumo, ambapo msaada huo utakuwa ni wa siku 7.
Nitatoa hiki chumba bure hiki na tengeni timu ikae hapa, kwa yeyote anayeweza kujisajili huko aendelee. Ila atakayeshindwa timu ya uangalizi iko hapa. Sawa? Umenielewa PMU? Yaani msikae tu mnasema wajisajili kwenye NeST. Anaweza kawa juu ya fundi. Kwa hiyo muelekeze jinsi ya kujisajili, ajisajili aondoke, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, mwatangazie ndugu zenu wengine miradi yote sasa tunatekeleza kama tunatangaza kwenye NeST. Kwa hiyo mimi nitatoa ile room, nitatoa timu yangu ya ugavi, nitatoa siku 7 za kuwafundisha mafundi jinsi ya kujisajili kwenye mfumo wa NeST na jinsi ya kuomba tena. Na hii kazi ianze leo.
Pia Majaliwa amewataka wahandisi kuhakikisha wanasimamia miradi na kuacha mafundi walioanza mradi husika kuendelea na ujenzi wa mradi mpaka utakapokamilika.
Kuna watu hapa na miradi imelala hapa, wengi hapa, si ndio? Kwa mfano imesimama mengi. Nisije nikasikia hiyo tenda ya kumalizia hiyo zahanati unampa fundi mwingine. Yaani mpe huyo huyo amalize ile ujue kwamba sasa kudai jengo zima bora. Lakini nachokielewa ni kwa nini unakuta fundi yule anawadai, mnataka aendelee, anakuomba bwana, naomba unipe hela kidogo nimeishiwa, mnamkwepa, mnaweka mwingine. Kwani si ameomba haki yake? Si umeelewa jamani? Yaani kwenye msingi mpaka kwenye renta anadai. Manake huyo nguvu zimefanyaje? Zimekata. Kwa hiyo akikuomba niwezeshe ili nimalize, usimkwepe ukaenda kwa mwingine. Na ndio tafsiri inayokuja hapa kwamba amekwepa, yaani unamkwepa kwa sababu alitaka advance. Huyu ni mpya, kwa hiyo unaona.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.